E bwana, tarehe 5 ya mwezi wa 8 ambao ni siku ya jana Jumapili, ndo fainali za Ndondo Cup, ya mashindano ya Ndondo Cup yali happen pale Bandari. Na timu ambazo zilikuwa zimeingia nusu fainali, zimeingia kwenye fainali ni Kivule pamoja na Manzese, ambao Manzese inasapotiwa na timu kubwa Chama la Wana XXL pamoja na Kivule ilikuwa chini ya timu ya Ngari Ngari pamoja na Leo Tena. Sasa mshindi kama mnavyojua aliibuka Manzese wajanja Chama la Wana ikisapotiwa na XXL. Na leo hali ya mjengoni kidogo kama sio shwari fulani hivi kwa upande wa Kivule kutokana na upande wa wenzao hivyo hapo kama kimabavu nini. Sasa nimepata kualikwa kwa upande wa pili wa Manzese, kuna surprise ambao wameiandaa kwa wenzao wa Leo Tena ambao saizi wako on air. So Kyla Medi na hapa ni Clouds Break, tena tukaone nini kinajiri leo humo ndani.
Sasa tunataka tuonyeshe kwamba sisi ni washindi, na sisi washindi sisi ni wa kitofauti, tuna moyo wa kitofauti. Sisi tulitoa ahadi kwa ndugu zetu Kivuli, sijui Kivuli nini, kitu kama hicho. Ile timu ambayo jana tuenda kuiambia kwamba jamani, hii kikombe cha kwetu, umeona? Wale tuliwapa ahadi ya kwamba bana sisi tukichukua kikombe chetu hatutawacha hivi hivi, wale ndugu zetu kabisa. Sisi tukitoka XXL saa 7, I mean tukiingia saa 7, wao wanakuwa wametoka saa 7. Umeona, wanaitwa Leo Tena. Tukamwambia tutawafuta machozi. Nataka nikupeleke nikawafute machozi, twende pamoja. Naam, naam. Hao ndio ndugu zetu kama ambavyo mnawaona, wanaitwa Leo Tena. Leo Tena kwenye interview yetu sisi tuliahidi. Ndugu yangu kabisa pale mzee wa viasi, umeona? Gea, bana, Husna, Jose Mara, umeelewa? Sisi tuliahidi lazima tuwafute machozi nyie ndugu zetu. Bana Kizizi, naomba usogee, naomba usogee Kizizi. Bana, hii ni kwa ajili ya Gea, Gea Habib, naomba ufute machozi. Tumpatie. Hii ni ya Husna Abdul. Sasa kuhusiana kifuta machozi, Jose wewe mwenyewe unaona. Hizi dharau.
Hamna. Hii naomba nikwambie, hii ya kufutia viatu. Hii brother ni ya kufutia viatu, sio nitachubuka wewe mimi.
Mkubwa, mkubwa hujapani kweli?
Hii za bei rahisi sana bro.
Sasa kifuta machozi wewe unapanga bei?
Zinavua.
Kifuta machozi wewe unapanga bei mkubwa?
Ngoja zinavua.
Denisi. Bana, tumewafuta machozi ndugu zetu. Bana hano wametukabidhi kikombe chetu, tunawashukuru sana na tumewafuta machozi. Tukutane tena.
Sijakitumia kimefunguka.
Ni bora mngetuletea kata kama sasa hivi.
Hata sasa hivi Hii nyeupe unaona kitu smart.
Ni heri mngetuletea hata kama sasa hivi. Sio mkubwa. Yaani
Wakubwa, ngoja niwaulize. Hapo mmeshindwa. Wakubwa, hapo mmeshindwa. Mngeshinda je?
Sisi tumefungwa sisi.
hii lingekuwa kubwa, lingekuwa kubwa. Hii kilo kileta mdomoni ndege bichi. Kilo kileta
Alafu kule ukijifuta kuna baki baki usoni hivi.
Wewe mwenyewe handsome uongo.
Handsome boy, sasa unaniletaje eti nijichubue rafiki yangu ikirudi?
Jitahidi mkubwa.
Hii inaonekana budget ndio imefika kikomo hapa.
Mkubwa jitahidi. Tumeona tusiwasahau mkubwa.
Ili ni wazo la nani? Ni wazo la mkubwa. Mtu baili kuliko wote.
Kifuta machozi kutokea kwa Manzese United kuja kwenu Kivuli FC.
Hii bana imeenda naye.
Vipi hii mmetoka kwenye bajeti ya 10 leo?
Mkubwa usitupangie. Hapo mmeshindwa, mngeshinda mngetuua.
Born to Shine wameleta hizi kutoka mzigo mpya wamefungua Born to
Bana, mizigo ya Bontusheni hamwezi kuipata nyinyi bado sana. Ndondo imewashinda. Bontusheni mtaweza wakubwa?
Hii ya wapi sasa?
Manzese pale Manzese Bakresa. Umejisikiaje lakini?
Tayari tunaenda hewani jamani.
Hakuna tena kujisikia hiyo, tunasikia mafua.
Tunamechisha kama hivi.
Vumbi vumbi tunamechisha lakini vumbi.
Mnakuja kutuletea chafya bwana.
Wepo povu lako vipi?
Labda mtufute nani, so machozi. Mimi sina mafua. Labda kufutia mafua, so machozi.
Kulia kunaleta mafua ujue.
Wenzenu wanafuta watu jasho, vumbi na hela. Nyie hamna hela, tatizo.
Kwa ushindi gani?
Si huo huo tuliopata.
Wametuletea viengachifu hivi vya kujifuta, eti kujifutia machozi na nini.
Mbwembwe nyingi.
Watu wanafuta machozi na vitambaa una pesa.
Watu wanafutwa na hela.
Waambie kusikia story ya kichambo kwenye heka heka.
Tuende mje msikie. Basi baada pale wageni waliko walivyoingia, MC akasimama akachukua mic, anaitwa MC Mpango.
Hatutaki.
Anaongea TMT hapa.